Mwanawe rais mstaafu Daniel Moi, Jonathan Toroitich Moi ameaga dunia. Jonathan amefariki katika kaunti ya Nakuru usiku wa kuamkia leo kutokana na matatizo ya kiafya na mwili wake sasa unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha Lee, kaunti hii ya Nairobi. Wakazi wa Kabimoi, eneo la Ravine alikoishi, wamemtaja mwenda zake kama mtu mkarimu sana. Bridget Ngana amekuwa huko Ravine, kaunti ya Baringo, na hii hapa taarifa yake.
Kwa wakazi wa Kabimoi, kifo cha kiongozi wao na jirani wa miaka mingi Jonathan Toroitich Moi kimewahuzunisha sana. Wakazi wengi wanamkumbuka kama mtu mkarimu sana.
Tumepoteza mtu ambaye sijui ni nani atasimama kwa pengo lake. Tunaambia Mungu asaidie familia yake, asaidie mzee sana ili apate nguvu ya kusimama na hii shida.
Huwa anasaidia watu kwa mambo ya shule nini. Ni mtu ambaye anapenda maendeleo. Roho yake alichukua roho kama ya mstaafu baba yake.
Nilikuwa na mchango ya dispensary ya Arama na akakubali on the spot kwamba twende, na wakati huo akawa mtu wa kwanza kutoa shilingi 100,000 katika Eldama Ravine constituency kwenye mchango.
Tumekuwa na JT hata alipokuwa akienda Safari Rally tulikuwa tukienda kushuhudia yeye kwake nyumbani, na pia amegombea viti vya ubunge kwa muda. Kwa bahati mbaya anakuwa akikubali, akishindwa anakubali tu.
Imesemekana marehemu Jonathan ameugua kwa muda kabla ya kufariki katika hospitali moja huko Nakuru Ijumaa usiku. Ni mwana wa kiume wa kwanza wa rais mstaafu Moi. Alisifika kama dereva shupavu wa mbio za magari. Aliwania kiti cha ubunge cha Eldama Ravine mwaka 2002 bila kufaulu na alishiriki kilimo. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza taifa katika kumuomboleza Jonathan, huku kakake mdogo ambaye ni seneta wa Baringo Gideon Moi akiomba familia hiyo ipewe nafasi ya kumuomboleza ndugu yao.
We convey our heartfelt condolences to Mzee Moi and his family for the loss of this young man, Jonathan Moi.
Mwili wake unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha Lee jijini Nairobi. Bridget Ngana, NTV.